Ni machweo katika kijiji cha Nakaitia wilayani Loima, Turkana. Kutana na Akiru mwenye umri wa 6 akiota moto muda mfupi tu kabla ya kuelekea shuleni takriban umbali wa kilomita 10 kutoka hapa. Kisha Akiru na watoto wenzake hufunga safari kuelekea shuleni huku wakiwa katika ulinzi wa mwalimu wao ambaye ndiye mwalimu wa pekee katika eneo hili.
Monday, Monday, Tuesday.
Tofauti na watoto wengine katika sehemu nyingine humu nchini, watoto hawa husoma chini ya mti. Mbali na hayo, hawavalii sare rasmi za shule.
Pia magonjwa imezidi sana. Hospitali hatupati. Hospitali iko mbali, tuko na kilomita 15 kutoka mahali tunaishi.
Kila mara watoto hawa huonekana wakipoteza umakini kwa sababu ya kusomea katika hali kama hii.
Hakuna darasa, hakuna ofisi mahali tunaweza fanyia kazi. Haya mahali tunaweza weka documents ya shule, hakuna.
Baada ya muda wa saa chache, inawadia wakati wa chakula cha mchana. Mbuzi huyu anatobolewa jicho kwa makini, kisha damu inakinga katika sufuria hii, huku Akiru na wenzake wakisubiri kwa hamu na gamu chakula chao. Kisha sehemu iliyotobolewa inapapaswa ili kuzuia kuvuja kwa damu. Na baada ya yote haya, Akiru na wenzake wanapata kopo lao na kuyanywa. Inapowadia alasiri, Akiru huanza safari kurudi nyumbani. Sawa na shuleni, nyumbani pia anakabiliwa na changamoto tele. Chakula hapa ni nadra sana kupatikana, nao hutegemea chakula cha msaada. Mamake huyasaga mahindi kutumia vifaa hivi, kwani hamna hata kiwanda cha kusaga mahindi, zoezi ambalo huchosha mno. Jukumu kubwa sasa ni kwa serikali kuhakikisha kuwa watoto hawa wanapata msingi bora ya elimu. Hellen Kimaru, Citizen Nipashe.